5,000 wa nyumba kumi katika kaunti ya Kitui sasa wanataka serikali iwape mshahara kwa kazi ngumu wanayoifanya. Wakizungumza baada ya mkutano katika shule ya msingi ya Central Kitui, walilalamika kuwa serikali imepuuza mchango wao katika utawala na kuhakikisha kuwa wananchi wanaishi kwa usalama. Tupate taarifa hiyo.
Kuhusiana na mambo ya nyumba kumi, wamesema wamekuwa wakihusika pakubwa kutatua mizozo, kuhamasisha wakazi pamoja na kukabiliana na visa vya uhalifu kwenye maeneo ya kaunti hiyo. Elizabeth Gishe ambaye ni mmoja wa viongozi hao kutoka mjini Kitui amesema kazi yao ni ngumu kutokana na changamoto tele wanazokabiliana nazo kila uchao. Aidha, ameongeza kuwa wazee hao wa nyumba kumi wamekuwa wakitumia hela zao nyingi kusafiri hadi maeneo mbalimbali kunakoripotiwa tukio au katika mawasiliano bila ya kupata usaidizi wowote kutoka serikali ya kaunti wala serikali kuu. Mohamed Abdallah ambaye ni mzee mwingine wa nyumba kumi eneo la Kitui mjini ameunga mkono Gishe akisema kuwa msaada uliowasilishwa bungeni kupendekeza wazee wa kamati hizo maalum za kijamii za usalama walipwe mishahara umejikokota sana na sasa wamepoteza matumaini. Kaunti ya Kitui ina jumla ya wazee 5934 wa nyumba kumi ambao wamekuwa wakishirikiana na machifu na manaibu wa chifu kuhudumia wakazi. Wazee hao hufanya kazi kwa kujitolea na huteuliwa moja kwa moja na machifu kutoka miongoni mwa wakazi eneo fulani. Mswada wa marekebisho ya sheria ushirikishi wa mwaka 2013 unalenga kuhakikisha kuwa wazee wa nyumba kumi wanalipwa rasmi mishahara. Mswada huo pia unapiga marufuku wazee kuteuliwa na machifu na badala yake unapendekeza waajiriwe na tume ya kuajiri watumishi wa umma, yani PSC. Kwa sasa wazee hao wa vijiji wanategemea fedha kidogo wanazopewa kwa hiari na makamishna wa kaunti pamoja na mashirika yasiyo ya serikali. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.